Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, hajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lingine la 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na alama zake 64, tofauti ya alama 13 ambazo anamwacha mpinzani wake, inazungumzia Wekundu wa Msimbazi ambaye amekuwa na wakati mgumu kweli kweli ndani ya msimu huu, ukiweza kushuhudia Yanga akiweza kuelekea kuchukua makombe mawili. Hapa nazungumzia kombe la ligi kuu ya Tanzania bara ambapo amebakiza alama tatu tu muhimu kuweza kutangaza ubingwa, na kombe lingine unazungumzia kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup ambapo anasubiri kucheza fainali dhidi ya Coastal Union. Hivyo Yanga bado ana nafasi ya kuweza kufanya maajabu msimu huu. Sasa ukiachana na hivyo, nafahamu kwamba Yanga wanaelekea kwenye mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Hapa nazungumzia klabu bingwa. Au unafahamu kwamba Yanga msimu uliopita haikuweza kung'ara kihivyo kwenye mashindano hayo, lakini msimu huu wanakuambia kwamba lazima wakienda wahakikishe si kwenda kushiriki bali pia kuweza kutoa changamoto na kufika nafasi za juu kabisa kwenye kombe hilo, huku akiweza kujinasibu kwamba Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuweza kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika kuleta Tanzania, yani kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kuweza kuchukua kombe hilo. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga wanaendelea na maboresho ya kikosi chao kuelekea msimu ujao. Wameanza mapema sana harakati za kuweza kusaini nyota wapya, au kunaambiwa kuna baadhi ya nyota 10 watapaswa kuweza kupisha kwenye kikosi cha Yanga kwa ajili ya maingizo mapya. Sasa miongoni mwa maingizo ambayo yanaingia Yanga ni mchezaji hapa nazungumzia si mwingine ni BM3 Bernard Morrison. Nafahamu kama Morrison alivyoweza kutangaziwa kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha Simba, kupewa mapumziko, kwamba ilikuwa ni gia moja kwa moja Simba kuweza kuachana naye na kuelekea kutafuta nyota wengine kutokana na matatizo ambayo amekuwa akiendelea nao Bernard Morrison kwenye klabu ya Simba, hivyo akaamua kuweza kufikia hapo. Sasa unaambiwa Morrison ameweza kurejea Tanzania na unaambiwa tayari yupo kwenye viunga vya klabu ya Young African, na moja kati ya kauli ambazo zinathibitisha kwamba Morrison huenda akajiunga na Yanga panapo dirisha kubwa la usajili ni kutokana na kauli ambayo ameisema kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Hiyo ni baada ya kuweza kuhojiwa na nanukuu kile ambacho alichoulizwa pamoja na alicho kijibu. Naambiwa kwamba kocha mkuu Nasreddine Nabi aliweza kuulizwa ni nyota gani ambao wapo Wekundu wa Msimbazi unaweza ukawa sehemu ya kikosi chako, yani ukaweza kuwachukua na wakawa kwenye timu yako. Akajibu kama ifuatavyo. Akasema kwamba Simba kuna watu wawili tu, unaona bana. Akasema lakini jina la kwanza ambalo ningesajili ni Morrison. Ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana, ingawa ana shida zake, bado nafikiria kuleta winga mwenye ubora kama Morrison. Sijui kama viongozi wangu wamemsajili, lakini kama tutakuwa na mtu kama Morrison tutakuwa na nguvu kubwa kwa msimu ujao, hasa mashindano ya CAF Champions League, yani klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani ambavyo hata Nabi mwenyewe anamkubali Morrison na anatamani kuweza kuwa kwenye sehemu yake, ingawa japokuwa matatizo yake yale ya nje ya uwanja, lakini anatamani kuweza kupata nafasi ya kuweza kukaa na Morrison. Kwa hiyo unaambiwa Yanga wanafanya kila njia kuweza kumpata BM3 msimu ujao. Weka maoni yako hapo chini, unadhani Nabi anaona nini kwenye kiwango cha Morrison?